Vitatu alafu tufungue. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaykum jami'an.
Salam.
Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi kufika hapa kwa salama. Tunashukuru zaidi kukubali mwito, ingawa ile notice ilikuwa ni ndogo sana. Mwasikia huko fine? Ha? Nataka speaker?
Nasikika, nasikika.
Microphone iko hapa. Abduli. Tunashukuru kwa ile mwito kwa ni short jamani, lakini alhamdulillah.
Ongeza microphone nzuri.
Nafikiri wengi wetu tulipata ile message. Maudhui yenyewe ni kuhusu Bismillah.
Mwingine ndani.
Bismillah. Tusikie huko?
Sawa.
Hapa ndani hakuna basi. Nasema wengi wetu tumepata zile messages na maudhui yenyewe ni kuhusu Gulf African Bank. Na mgeni wa leo ni ndugu yetu Abdullah Abdulkhaleq. Abdullah Abdulkhaleq yeye ndio managing director wa benki. Kiswahili manake yeye ndio yuko juu kabisa katika wafanyikazi wote wa benki. Abdullah Abdulkhaleq ni mmoja wetu, mwanzo ni Mkenya, na wanaomjua Abdullah alikuwa hapa Riyadh zamani na alikuwa akicheza mpira pia. Mpaka leo nafikiri Fetui hasahau ile buti aliyokanyagwa.
Mashaallah.
Alikuwa mashallah ni mtu mabuti. Mwenyezi Mungu akamjalia kutoka hapa akaenda zake Jeddah, akafanya kazi na Citibank siku zile, akafanya kazi na Saudi America Bank Samba, alafu Mungu akamjalia akaja Gulf African Bank miaka fulani iliyopita kama namba 2 katika benki, na kwa juhudi zake na neema za Mwenyezi Mungu sasa ndio namba 1 MD. Takriban sasa miezi mitatu au minne toka we confirmed kwa yeye ndio MD. Akaomba yeye kuwa hivi leo aje akae na Wakenya walioko hapa, ili si zaidi kuzungumza habari ya benki, zaidi ataka kujua nyinyi kitu gani mwataka, ili ende kule akawaambie. Halafu baadaye katika Ramadhani atakuja na mkutano mkubwa zaidi ambako inshallah Mungu atajalia utafanya pale uwandani, pale ndio atazungumza zaidi. Hivi leo ataka kujua vitu gani sisi wa Kenya ambao tuko kwenye diaspora, wa Kenya wako nje, kitu gani wataka, kitu gani aweza kufanyika ili akirudi watengeze product kwetu sisi wa Kenya ambao wako nje. Sasa yeye atazungumza kidogo, lakini zaidi atataka sisi tumweleze.
So itakuwa ni kama ile question and answer na suggestions, yeye ndio atakazungumza. Tumealika watu kidogo, tumejaribu tusiwe watu zaidi ya 50. Ni kusudi tumfanyie hivyo. Si ule mkutano kwa tunataka watu zaidi ya 100 au 200, 300. Haja yetu sisi ni watu 25 mpaka 50, na alhamdulillah tumefika sasa. Na msione haya, hapa ni kuzungumza, na kama nilivyosema huyu ni ndugu yetu, tuwe wazi kabisa kitu gani mwataka, kitu gani za kufanyika. Si wakati wake kusema inawezekana ama haiwezekani. Ni wakati wake kuchukua zile points yeye, ndugu yetu Talib ndio ataziandika, watakaa wao kule Nairobi, waje na product watupe sisi. Nafikiri ndio sababu ya mkutano huu wa leo, na inshallah bismillah Abdullah nitakupa wewe uanze inshallah. Sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baadaye
Kama alivyoanza ndugu yetu Shabi, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujumuisha hapa pamoja.
darsa tulikuwa darsa
Inshallah iwe ni kujumuika kwa baraka. Na pia nawashukuru na nyinyi kuchukua wakati wenu kuja hapa leo ili tuweze kuzungumza maneno mawili matatu.
kitu tunaongea. Sijui bwana.
Na vile vile namshukuru yeye Shabi kwa kutualika nyumbani kwake hapa ili tufanye hafla hii. Nilikuwa hapa mimi nafikiri miezi kadhaa iliyopita, tukakutana kule uwanjani tukazungumza na tukawaeleza kwa ufupi product zetu tulizonazo wakati ule, na vile vile tukafungua account kadhaa wakati wa ile hafla na pia baada yake. Na wengine wenu mkija Kenya pia wengine wanatupitia, tukafungua account zao. Lakini kama alivyosema Shabi, wajua hivi sasa products si zile benki zinazotoa. Wajua saa nyingine benki wanatoa product chungu nzima, lakini sizo watu wanazozitaka. Kwa hivyo ni lazima wale watu wenyewe waseme sisi tunataka nini, ndio benki wafanye, badala ya sisi tu mtu akupikia tu chakula hujui apenda hapendi ndicho atakachokula. Mpe product ile ambayo watu ndio wanayoitaka, wanayoilizia. Sisi kutoka wakati ule tulipokuja, product zile tulizozitaja wakati ule tunazo zote mpaka leo, lakini tumeongezea juu yake pengine kama product mbili ama tatu juu yake ambazo ndio nataka kuwazungumzia habari yake leo. Lakini baada ya hapo mtaniambia na nyinyi mwataka nini kutoka kwetu zaidi. Moja katika products ambazo tumetoa ni twaita Gabnet. Gabnet ama internet banking, ambayo ukiwa na laptop ama computer mahali popote ulipo, waweza uka access account yako, waweza uka transfer pesa kutoka kwenye account yako kwa account ya mtu mwingine, waweza uka print statement yako, waweza ukaangalia balance yako. Watu wengi sana hawajaitumia huku kutoka Saudia ama kutoka Wakenya ambao wako nje, kwa sababu hawajui labda kama tuna Gabnet. Na kila kitu katika Gabnet ukifanya transaction ni bure kabisa, wewe bora tu uwe na access ya internet. Kitu tunajaribu kuwa encourage watu ni hivi, maanake najua wengi katika nyinyi muna watu wenu Kenya mwawatumia pesa mara kwa mara. Mtu sasa kama yuko na mzee wake kule yuamtumia pesa mara kwa mara, waweza ukatuma zile pesa kwa njia hii hii mnaotuma ya Speed Cash bila ya yeye mzee kuja kwenye kufungua account, bila yeye mzee kwenda kuchukua kule kwenye counter. Waweza ukatuma kutoka Speed Cash pesa zikaingia moja kwa moja kwenye account yako wewe mwenyewe binafsi, kisha mzee yeye tutakuwa tumemfungulia account. Wewe kutoka hapa ulipo untuma 50,000, wasema 10 namtakia mzee, wazitransfer wewe mwenyewe kutoka hapa, 10 wampelekea mzee, 10 wampelekea brother, 10 wampelekea wife, zilizobakia nzako unaweka ni akiba. Badala ya kumtumia mtu umwambie mpe huyu huyu, zilizobakia niekee. Waweza ukaekewa, waweza usiekewe. Kwa hivyo hii wewe ndio una control ya zile pesa. Hii ni moja.
Ya pili, pia sasa tumetoa GAB Pesa twaita. GAB Pesa ni kutumia simu, hata huna haja ya internet, huna haja ya kompyuta wala laptop. Kwa simu yako tu. Na siku kwa vile kama Shabi alivyosema, hii meeting ilikuwa haikupangwa kwa mapema, ningewaonesha demonstration vile ninavyofanya, lakini ni very simple. Form niko nazo hapa, kabla sijaondoka nitawapatia. Utatumiwa website ambayo utadownload kwenye simu yako, na kwenye ile ile simu yako utaweza kuaccess account yako. Ukituma pesa kwa Samba Speed Cash, siku ya pili wataka kuangalia zishaingia kwenye account, waangalia kwa simu. Kwenye simu waweza ukazitoa ukamtumia mtu kwenye account yake ambaye pia ana account na Gulf. Sasa wale ambao watu wao hawako Mombasa au hawako Nairobi ama area ambazo tuna branch, pengine mtu wako wewe yuko Mambrui kwa mfano, sisi tutamfungulia account mara moja, ima yeye aje atuvisit mara moja, ama sisi tutakwenda huko huko Mambrui tumfungulie account. Akishakuwa anayo ile account na sisi, wewe pesa ukishakuzitia kwenye account yako waweza ukazitoa ukamtilia na yeye zake fulani, kisha yeye zikishaingia yeye pia kule atakuwa atumia ile ile simu yake. Sasa azitoe kutoka kwenye account ajitilie kwenye M-Pesa, ama azitoe kwenye M-Pesa ajitilie kwenye account. Hakuna mtu ambaye atakuwa ana haja ya kuvisit branch kabisa. Kila kitu ambacho waweza ukaja ukafanya pale branch waweza ukafanya kutumia simu yako,
Hata ukiwa uko Saudi.
hata ikiwa uko Saudia. Kutransfer kutoka kwenye account to account ni kutransfer kutoka kwenye account uzijitilie kwenye M-Pesa, ni lazima uwe, maanake M-Pesa yatumia Safaricom, kwa hivyo hiyo itabidi ni Kenya. Lakini wewe hapa Saudia, pesa zikishaingia kwenye account, kuzitransfer kutoka account yako mpaka kwa account ya mke wako ni wewe mwenyewe kwa simu tu hapa hapa. Na inayofanya kazi ni simu, si SIM card. Ikiwa wewe una simu, ile simu ndio sisi tutairegister kule Kenya. Tutakutumia website, ukisha kuidownload kwenye ile simu yako, ile simu ya kwanza kudownload ndio ambayo iko registered kwetu. Ukisafiri ukaenda nchi nyingine yoyote, bora utumie simu ile, hata kama utumia kadi nyingine, sim kadi ya ukwenda Kenya, sasa utumia sim kadi ya Kenya, ukwenda Dubai utumia ya kule, maadamu simu ni ile ile, utaweza kutumia hizi facilities zote zilizoko. Kwa hivyo hii yarahisisha watu ambao wako mbalimbali, hata kama yuko Mombasa. Mtu kama yuko Mombasa kwa mfano, yuko Kisauni, kwa nini atoke kutoka Kisauni mpaka town aje kuchukua pesa? Zitie tu kwenye M-Pesa yako, alafu banduka ya M-Pesa yako kila mahali. Hiyo ni kuwarahisishia watu. Hiyo imekuwa na acceptance kubwa sana kutoka kwa wao kule kule watu walioko kule, na nina hakika pia watu walioko Saudia na walioko UAE wata benefit sana kwa facility kama hiyo. Sisi hivi sasa tuko na Speed Cash Samba, kutuma pesa. Mwanzo ilikuwa ukituma pesa ni lazima zile pesa ziende kwenye mtu wako ende akatukue over the counter, lakini sasa tushafanya agreement na wao, ukienda wanakutumia pesa moja kwa moja hata kwenye akaunti yako ama akaunti ya yule unayemtaka, waweza ukatuma, na malipo ni yale yale 30. Sisi agreement yetu na Samba ni malipo ni 30 kwa amount yoyote, kama ni 5,000, 6,000, 2,000, malipo hakuna kuongeza malipo. Sasa kuna na kampuni nyingine ambayo twa deal nayo iko UAE, yaitwa UAE Exchange, lakini wajiita Express Money. Express Money ni kutoka watu wa walioko Dubai na Abu Dhabi, watumia Express Money kama hivi mnavyotumia nyinyi nini Speed Cash, wao watumia ile kutuma pesa Kenya. Hapa Saudia washafungua agency yao na agent wao hapa ni Rajhi Tahwil. Sasa ukiingia kwa Rajhi Tahwil ukimwambia nataka kutuma pesa Kenya ni Express Money, lakini service ni ile ile kama ya Express ya Speed Cash. Kwa hivyo hiyo pia itawarahisishia nyinyi, ingia pale iliyo karibu na wewe, ile convenience. Kitu mimi ambacho sijui kwa hakika ni rates kama zina tofauti yoyote, lakini I would expect pia watakuwa very competitive wao Rajhi. Manake ikiwa watajua kama Samba watoa hivi, hawawezi wao kutoa zaidi ili wakose customers. Kwa hivyo sana sana itakuwa ni hivyo, lakini branch sasa ni yoyote, ikiwa utakwenda Samba ama utakwenda Speed nini Rajhi, yote utapata huduma hiyo hiyo ambayo uweza ukapata. Kitu chengine niliwazungumzia last time nilipokuwa hapa, niliwaambia pia tuna facility tuwaweza tukawapa Wakenya walioko nje ya mkopo wa kununua nyumba ama ya kununua ardhi kiwanda. Kuna wengine wameshaanza kuitumia, hasatan watu wa Jeddah. Tuna clients wengi ambao wamechukua, lakini Riyadh sijaona watu wengi. Hii ni advantage nawaambia mwaweza mkaitumia. Tunawapa mkopo mpaka 10 million na kulipa waweza ukalipa mpaka muda wa miaka 10 ile installment yake. Conditions zake tuliwapa, na mkitaka nitawapa tena. Tukirudi inshallah tutatoa leaflets tuwape zote vile inayotakikana ili ile procedure iwe seamless. Sisi tunataka ikiwa mtu ata apply na atatuletea makaratasi yote ambayo yatakikana bila ya kupelekana na kurudishana, bado hii hujaleta, bado hii, maanake tukishakupa ile list ni check off tu. Tukishakupa kila kitu kiko sawa sawa, tunataka hii facility isichukue zaidi ya wiki 2 uwe ushazipata hizo pesa. Lakini ni facility ya kununua ima nyumba ama plot, na nyumba yenyewe ama plot iwe katika zile mudun kubwa kubwa, si kwenye vitongoji ndani ndani ambavyo hatuwezi hata kwenda kuona. Hiyo ni facility nawaambia mwaweza mkaitumia. Nataka pia kuwa encourage. Mimi nilikuwa Saudia hapa miaka 28.
Mashaallah.
Yaani mpaka nilifikiri mimi sirudi tena Kenya, lakini ninarudi na sote tutarudi, maanake nyumbani ni nyumbani tu. Siku moja sote tutarudi Kenya. Kurudi kupata kazi, kuandikwa 50-50, na hata ukiandikwa huwezi kuishi maisha yale ambayo pengine umezoea kuishi huku. Lazima mtu akija kule awe na akiba, aweze kufanya japo ni biashara ndogo, na hiyo itakuja tu ikiwa mtakuwa na savings za kutosha. Mtu kwenda kuja utaanzisha kile unachoweza nacho, lakini saving ni muhimu sana. Mimi nawaambia ndugu zangu, kwa sababu wajua nature ya binadamu ni hivi. Mtu aweza kuwa apata mshahara 3,000, USF 500, halafu akaongezwa mshahara ukawa 4,000, atasave zile zile 500, ataongeza kule upande wa matumizi, haongezi upande wa saving. Hii ndio nataka fikra zenu zibadilike, kwa sababu maisha magumu na kila mambo yanavyokwenda, kuna siku moja tutarudi nyumbani, na nyumbani mambo ni magumu. Opportunities za biashara ziko, lakini zataka rasilimali. Rasilimali ni hiyo ya kusave. Sisi watu wanaorudi wakija wakiwa na proper plan ya kufanya biashara, mtu ataka kutoa lori, ataka kufungua biashara ndogo na nini, tuko na plan. Sasa tumetoa paka women empowerment plans wanawake, kwa sababu katika community yetu wanawake ndio kidogo madhaifu, tuwapa mikopo mpaka hela 100. Mtu anunue tu, ataka mafungua kiosk, ataka kutia stock. Twajua hawa wanawake tukiwapa, ukiwapa wanawake 10, watatu hawakulipi. Business haitakuwa hayo, utamfunga? Huwezi kumfunga. Ukimfunga ni hasara zaidi kuliko kwanza. Ukimpeleka mtu jela, ikiwa bamdai, ukimpeleka jela kule jela mpaka umwangalie wewe pia masarifu yake. Kwa hivyo heri kumwatia. Ushaona? Lakini tunataka ile empowerment. Ikiwa watatu hawatolipa lakini wa saba watafaidika, pia ni maslaha. Maanake hatuangalii tu maslaha ya benki, tuangalie maslaha ya mujtamaa pia. Sasa hizi tu concentrate katika zile area ambazo kuna watu wetu. Hata sisi wenyewe branch zetu so far tumezifungua katika areas ambazo kuna population yetu zaidi. Tuko Nairobi, tuko Mombasa, tuko Malindi, tuko Lamu, tuko Garissa. Unaona hivi sasa tunafikiria kufungua Mandera. Lakini ni areas ambazo ile community yetu iko, na tujue sisi tutafaidika kutoka kwao, lakini na wao pia wafaidike kutoka kwetu, isiwe tu ni one way traffic. Yeah. Kwa hivyo hizi ni facilities ambazo nataka muzitumie. Ziko na mwaweza mkazitumia. Na hivi sasa Kenya tuna insurance pia za Kiislamu. Hata ukitukua facility hiyo ya miaka 10, waweza ukatukua insurance ndani yake, la samaha Allah upatikana na jambo, insurance ya kukava ile deni lako.
Unaweza pia kuchukua insurance, na ziko insurance takaful ambayo pia ni ya Kiislamu. Na mimi last time ninawaambia sisi kama Gulf African Bank muamalat zetu zote ni za ambazo zakubalika kwa sharia. Hatufanyi deals zozote ambazo hazikubaliki katika sharia. Tuna sharia board yetu, committee ya watu wanne ambayo chairman wake ni Professor Muhammad Badamana, ni university lecturer wa Kenya, na mwingine ni Sheikh Isam kutoka Bahrain. Hawa ndio ambao wazihead hii sharia board yetu, lakini na kuhakikisha kukuwa kila muamalati zinazofanywa zinakubalika katika sharia. Jambo la mwisho katika masala ya mikopo, ndio waambia mara unajua ukiapply ukiwa uko hapa huwa kuna matatizo ile ya kwenda na rudi, kwenda na rudi, na nyinyi mko mbali. Njia rahisi kabisa ni mtu ambapo akija leave, kama una azma ya kufanya hivyo, uapply kabisa. Pitia branch yetu yoyote, uapply kabisa, uambie, na wewe utakuwa ushaambiwa ukija ulete nini, ukija njoo nazo document zako zote, ile process ianze, inakuwa rahisi kuliko kuwa mkiwa mko huku mbali. Na najua kila mwaka kila mtu mara nyingi huwa yuaja leave na nini. Kwa hivyo hiyo tu. Na hivi sasa tumefungua department Mombasa na Nairobi ya kudeal na Wakenya walioko nje piki yake. Hii department haideal hata na wale customers ambao wako Kenya. Hii ni ya Kenyans ambao wako nje. Kwa hivyo hata ukija kule deski yako ni hiyo. Mombasa tuna watu na Nairobi tuna watu. Kazi yao ni kudeal tu na muamalat zenu. Kwa hivyo mtapata first class service sasa, kwa sababu mnawekewa dedicated department ya kudeal na mambo hayo. Sawa, kama lakini aliposema ndugu yetu Shabi hapa, huu mkutano zaidi ni wenu nyinyi kuliko wetu sisi. Mimi ni mukaddima tu hii nawapa, na nataka kusikia kutoka kwenu na tuchukue fikra mambo zaidi ambayo mwataka kuona kutoka kwetu, ambayo yafanyika tutawafanyia, na ambayo hayafanyiki tutawaeleza kwa nini hatuwezi kufanya. Asalamu alaykum.
Na swali nitaulizia hapa. Hapa Gulf Bank huwa nikitaka ku add mtu katika beneficiary, always wanasema, yani ukimpa ile jina anakwambia hii jina ni anatakikana, yani ni labda irhabi ama
Kuna wengine
acha salamu alaykum. Anakwambia hii jina ni wanted. Sasa ukimpa jina nyingine pia anakwambia wanted. Sasa kama mimi pale unataka ku add beneficiary kwa Samba pale kwa Speed Cash.
Hiyo jina ukitoa wapi? Samba. Oh, kwenye nini?
Sasa mimi hivi nishapeana karibu jina saba, zote zimekuwa wanted kwa vile zile jina zinafanana na wale watu wale.
Zinafanana.
Sasa kwa nini msijaribu? Kwa sababu hata nikasubiri karibu 1 hour ikaja majibu wakasema huyo mtu yuko Yemen. Sasa hapa mimi na apply ni kwa mtu ambaye ni Mkenya na kuna ID ya Kenya. Sasa kwa nini wanafananisha na mtu yule wa Yemen wakati yeye anajiregister ana namba yake na kila kitu yake? Sasa kwa nini msiongee na hao watu wa Gulf Bank? Hivi sasa mimi nimeshindwa, hata brother yangu juzi nimemwandikia imeshindikana.
Unajua ile KYC. Hii mushkil wa tashabuhu asma iko. Mimi hata nilipokuwa hapa nilikuwa na problem hiyo hiyo. Mtu majina yake yamfanana na yangu na nikashindwa hata kutrade kwenye ile stock exchange ya Saudia kwa sababu jina nini. Lakini ile data haitoki kwa Speed Cash wala kwa Rajhi wala kwa nani, ile yatoka kwa serikali. Ushaona? Sasa wao wakitia ile jina kwenye system, ni system ya serikali ndio ambayo yakataa.
Inakataa
Sasa siku hizi wajua zote hizi ziko namna hiyo, kila kitu kingo. Hata Kenya tuwafanya hivyo. In fact sisi karibuni tutaanza kufungua account online. Mtu aweza kufungua tu account. Kwa sababu gani? Ukitia ID namba yako, maalumati zote tunazo, everything is centralized. Ukitia ID number tu, sisi hata hatuna haja tena ID yako. Wewe ukishatia, mimi nitaitoa tu kule.
Unaona? Sasa hizi zote zinakuwa centralized. Haya majina huwezi kuya control kutoka hapa. Majina ya kontroliwa na serikali ambao wao ndio watia yale majina. Wao hawawezi kukusaidia kitu chochote mpaka kule huko clear.
Sawa.
Naam.
Assalamu alaikum. Ulisema kuwa ile facility ambayo ni ya simu, ukiwa utatupa nini website fungue ili tu download ile website katika nini.
Naam. Naam.
Ukasema kwa simu ni simu, si sim card.
Sisi mkali.
Ukasema nikiwa nitakwenda kokote nitakuwa natumia na ile simu.
Naam.
Lakini je, mara nyingi hizi simu zaharibika, iniharibikia simu itakuwaje?
Haya.
Hilo moja. Na la pili, kuhusu departments ambazo mwafungua diaspora Nairobi na Mombasa, ziko wapi?
Naam. Naam.
Head offices ama ziko kwa branches? Jazakallah khair.
Hii GAB Pesa, facility ya GAB Pesa, nikikupa form utaona sasa hivi kuna mahali utatia telephone number. Nikisha kuzipeleka Nairobi watakutumia kama message. Ile message itakuwa ina link, utaidownload kwenye ile link. Sasa ukidownload ile simu ambayo watumia ndio inakuwa captured kule kwetu. Ushaona? Kwa hivyo ni ile simu sasa, sisi maalumati za simu zote tutazipata pale. Mtu kwa hivyo hata kwanza mtu akijua password yako, akitaka kutoa pesa zako kwenye simu, mpaka awe pia yuatumia simu yako, pia yuatumia password yako. Kwa hivyo ni security. Ile kuwa isitumike kwa simu yoyote ni kwa sababu ya security. Ushafahamu?
Naam.
Yeah. Ikiwa simu itaharibika, itabidi utujulishe tukutumie tena nyingine ile link uidownload kutoka kwenye simu mpya ulionunua. Ushaona? Hiyo simu kwa sababu ipo tuifanye ni security. Maana ikiwa ni password tu, hata mimi kwa simu yangu nitie account number yangu, account number yako na pengine pin number, hata pengine ni staff wetu yajua. Lakini si mpaka apate na ile simu. Kwa hivyo ni ile kwa your own security, mpaka mtu apate pin, apate na simu yako, which is very unlikely. Lakini simu ikiharibika ama ikiwa mbadilisha simu, utatujulisha tukutumie tena ndio uidownload kutoka kwenye simu mpya. Hiyo moja. Kuhusu desk za diaspora, Mombasa iko Nkrumah na Nairobi tuko nayo head office. Yeah. Kwa hivyo hata ile email ambayo mwatuma ya kama mwataka kustafsir kwa jambo lolote itakuja kwenye ile ile ya info gap, lakini ikiwa ni diaspora yapelekwa kule. Na diaspora ukitia account number tu tunajua ni diaspora. Account number zenu ziko tofauti. Kwa hivyo sisi tukiona tu ile account number tukitia kwenye system yatuambia kwa huyu hayuko Kenya, yuko. Kwa hivyo itakwenda kwa ile department.
So ukifungua account lazima uambiwe kuwa uishi nje.
Ukifungua account lazima useme hivyo. Manake pia ile account za diaspora ina benefits nyingi. Usiposema ukiwa utafunguliwa kama ya Kenya hutopata zile benefits.
Assalamu alaikum.
Sawa.
Unasema kuwa ukitaka kwa mfano kununuliwa kiwanja ama kununuliwa nyumba, na kama una kiwanja chako mwenyewe binafsi wataka kujengea mathalan nyumba ya rumu kadhaa, yani mweza mjengea mtu.
No. Okay, kukujengea unamaanisha kukupa pesa kujenga. Kujenga wajenga wewe mwenyewe. Sisi tutakupa tu pesa za kujenga. Kawaida huwa tukwambia wewe utie 20%, sisi tutakupa 80% ya ile nini. Ushafahamu? Tuseme kama ile ujenzi utachukua 10 million au 1 million ujenzi, wewe utatoa 200,000, sisi tutakupa 800,000 za kujenga. Lakini fundi utachukua wewe mwenyewe na lakini sisi tutataka kuona ile plani ambayo iko approved, tunataka kuona kama ni ishakuwa approved na manispaa, tunataka kuona NEMA certificate kama ishakuwa approved. Maanake sisi security yetu itakuwa ni ile nyumba. Hatutaki leo ujenge kesho manispaa waseme huyu hakufuata plani ivunjwe, itakuwa hasara ni kwetu sisi pia.
Unaona? Na NEMA siku hizi kuna NEMA. Kwa hivyo zile karatasi zote ambazo zitatakikana wewe uzifanye za serikali, zile kila kitu nino, basi sisi tutakupa tu pesa, wewe utakujenga, utajenga wewe mwenyewe.
Nyumba lazima iwe title deed ama?
Naam, title deed.
Mimi niko na maswali mawili matatu.
Tafadhali.
Swali la kwanza, tuko na problem, mtu yoyote ambaye yuaitwa Muhammad Ali, Ahmad Ali, nani Ali, ukienda Saudi American Bank wapoteza siku nzima ama siku mbili. Kitu cha kwanza hiyo. Kitu cha pili, ukienda ukitaka kutuma zaidi ya dola 2000 wakwambia hakuna, 1999. Ukitaka kutuma shillings, 1 million shilling tuma, hawasemi kitu. Kitu cha ukitaka kutuma in shillings waweza kutuma any amount.
Sikufahamu. Utawapa shilingi zako
Utawapa riyals, unaelewa? Upokee pesa Kenya in shillings.
Ushawahi kutuma wewe?
Ushatuma?
Zaidi ya manake hata shillings hata
Ushatuma 500,000 wakakubali. Dola 1999
Ngoja, 500,000 untuma kwa speed cash ama untuma?
kwa speed cash.
Haiwezekani.
Nakwenda mimi mwenyewe nikatuma ndugu yangu
kwa riali, haikuwa dola,
Kwa real pia.
kwa shillings, ipokea Kenya kwa shillings.
Angalia ni $2000 ama
haikupita dola.
1999, 2000 wakubali.
sasa angalia wao walivyotuambia sisi ni either $2000 ama 7500 riyals ambazo ni hizo hizo 2000 dollars.
No, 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 ndugu yangu. Hapana, in dollar 1999.
Wana accept.
More, lakini utategemea na wadhifa wako. Kuna limit, kila position ina limit.
Oh.
Unaelewa? 500,000 chatuma.
Ah, okay.
Nategemea ulipojiregister
Basi nishafahamu.
Unaelewa? Kitu kingine, communication kutoka kwa Gulf Bank it's very poor.
Tayeb.
Mimi diaspora hapa nafungua account na nyinyi. Mumfuata, you are dealing with people, you are not dealing directly yourself. Mtu alipigia simu ananiambia, Muhammad, naam, kuna kadi yako imekuja kutoka Kenya, njoo uichukue. Mimi na deal na bank ama na deal na personal people? Kitu kingine, wapokea mtu message wakwambia kuna kitu fulani habari ya Gulf Bank. Mtu personal ya kutumia message on behalf of Gulf Bank. Sitaweza. Hata kadi alionipigia simu ananiambia kadi yako. Nyinyi mnauliza kama ule mtu mnamwamini hapa Saudia, mnamtumia kadi, mnauliza mnampa fulani fulani vitu, kadi zenu mnampa mko hapa, hamkupata hamkuuliza. Sasa ndio communication it's very poor from your side.
Nitakujibu moja moja. Kwanza ni kuhusu ile amount, sio?
Amount majina.
Yeah, okay. Ile majina nilikuwa nishaijibu ile. Majina tunasema ile ni kutoka kwa serikali. Tashabu asma ile si
Mbona Raji ukituma kwa benki nyingine Raji Kenya, you don't have this problem.
Hilo hilo jina ambalo ukwenda Usama.
Jina hilo hilo, jina hilo hilo.
Basi kama ni hivyo itabidi kesho niwaulize. Mimi kesho ndo naonana nao, lakini mimi najua ile tashabu asma wanayo problem na ni listi ambayo yatoka kwa serikali, si kutoka kwao.
Na itakuwa ni bonus every transaction.
Mpaka uclear kule, mpaka wewe mwenyewe uende ukaclear kule. Ushona?
Sasa Saudi American Bank
Sasa mimi sasa sijui kama ukiwa wasema benki nyingine hawana problem hiyo, hiyo sasa itabidi nikukuulizie kesho.
hawana problem hiyo.
Yeah. Ya pili ilikuwa ni kuhusu pesa. Okay. Sasa nakumbuka hii amount ya dollars sisi ndio tulisikizana nao kwa kuwa dollars maximum iwe ni $2,000, kwa sababu sisi tuna branch nyingine ndogo ndogo kama Malindi, Lamu, hatuwezi kuweka dola nyingi sana. Manake mwanzo dola zikikaa kwenye safe tu hivi hivi, kwanza ni risk, kisha ni hasara pia kwetu, kwa sababu twa insure siku zote. End of day tuangalia tuna pesa ngapi, ndio twa insure kulingana na hivi. Tukivundiwa usiku tujue pesa zetu ziko insured.
Malesh.
Sasa
Malesh. Kwa nini mimi natuma na dola?
sasa ngoja nikwambie basi.
Kwa sababu kabla nje kwenda second step. Kwa sababu nikituma kwa shillings, sijui what's behind it, dollar rate gani, wao they are fixing that rate, lakini nikituma kwa dola ngienda ngivunja kwenyu napata better rate than what Saudi American Bank wanaonipa.
Wanakupa. Sasa basi nitakwambia sasa, ikiwa wataka kutuma zaidi ya $2000 Ikiwa unataka kutuma zaidi ya $2000, tulivyosikizana nao sisi ni by arrangement. Ukisema mimi nataka kutuma dola 10,000 na nazitaka Lamu, ili ukituma nihakikishe Lamu wako na dola 10,000, sio mtu wako akwenda Lamu ambao hakuna dola 10,000. Kama ni shillings, branch yetu yoyote at any time hawawezi kukosa hata milioni 10. Lakini dollars hatuweki nyingi kwenye branches.
Waambie maneno hayo.
Ushaona? Sasa ikiwa ni kwa arrangement wataka kutuma zaidi ya dola 2,000 ni kututumia tu email. Na ukiituma tu asubuhi tutakwambia, yani within hours tutakujibu na uende ukatume. Tutakuwa tushazungumza na watu wa Samba wa accept kutuma, utuambie kwa kule Kenya wataka kuziku. Kama ni Mombasa ama Nairobi pia huna haja. Ushaona? Lakini kama zikwenda kama Garissa ama hizi branch ndogo ndogo ndio huwa hatuweki dola nyingi. Swali la mwisho kuhusu kadi. Kadi, mara ya mwisho tulipokuja kufungua account hapa, watu wengi walikuwa wataka kadi zao. Watu wengi sana walikuwa wataka kadi zao. Kawaida haswa sisi haturuhusu kupeana kadi isipokuwa mtu aje achukue mwenyewe branch kwa security. Na pia kadi hata kule branch zetu anayekupa kadi ni mwingine na anayekupa pin number ni mwingine. Pia wao hawakai nazo pamoja. Zikitoka Nairobi, kama ni kadi zenda Bondeni branch, basi kadi za Bondeni zitakwenda Bondeni, lakini pin number zake zitakwenda Nkrumah. Yote hii ni kuavoid zisipatikane na mtu mmoja. Na tukizituma kutoka Nairobi leo tutatuma hizi, tukiambiwa zishafika kesho ndio tutume kadi ama tutume pin number. Ushafahamu? Lakini last time kulikuwa kuna pressure kubwa sana, kila mmoja alofungua account ataka kadi zake, ataka kadi zake. Ndio tukazituma, lakini watu tuliowatumia ni watu ambao tuwajua. Hatukuzituma kwa mtu yoyote. Hii bwana, ukifika kule mpigie simu huyu mwenyewe atakuja kuchukua ama hivi. Watu ambao walikuwa sisi tunachukua dhamana, na watu wote, mtu yote alikupigia simu ni mtu ambaye is guaranteed by Gulf. Ingawa hivyo hivi sasa pia hatutumi tena. Mtu anayefungua account atakapokuja Kenya,
Sasa mnauliza hizo kadi ziko wapi? Mimi ni mtu wa kwanza sikuchukua kadi yangu.
kadi sisi
Mnauliza kadi iko wapi?
Zirudi kwanza, ngoja.
Si no poor communication.
Lakini sasa ikiwa wewe hukuchukua, mambo mawili. Kwanza kadi zile ambazo hazikuchukuliwa zimerudi, na zile ambazo hazikurudi kadi baada ya mwezi mmoja automatically is cancelled. Hata kama iko kule kwetu branch, kama mwenyewe hakuja kwa mwezi mmoja, maanake pia kwetu ni risk. Yule staff akiona kila siku naiona kadi hii, kila siku naiona kwenye account kuna pesa, atafikiria nini? Ushaona? Kwa hivyo baada ya mwezi mmoja tu it's automatically cancelled. Kadi ukiapply siku yoyote, ukijaribu kadi ya siku mbili au siku tatu. Siku tatu za kazi. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili haisabiki, lakini siku za kazi ni siku tatu. Ukija ukiapply siku ya tatu unaweza ukaja ukachukua kadi yako. Na usipokuja kuichukua after one month itabidi, maana yake kadi itakuwa ishakuwa destroyed, itabidi uje uapply kadi nyingine. Kwa hivyo zote hizo twazichukulia kwa upande wa kumprotect yule customer. Jambo la mwingine pia nitaka kuambia, kwanza kadi zetu za sasa, wale ambao washapata kadi mpya, mnaona kama zina alama ya Visa, zimeandikwa Visa. Kadi ambazo zimeandikwa Visa zatumika mahali popote ulimwenguni, si lazima Saudia. Ukija Kenya, ukija Saudia, ukienda anywhere in the world waweza ukaitumia kadi yako ukatoa pesa pahali popote, ikiwa ina ile maki ya Visa. Na sasa tumepewa masharti mapya na serikali, kwa kuwa kadi za sasa lazima ziwe na ile chip. Za Saudia naona zile already ziko nazo, kuna ile kama small chip hivi. Kwa hivyo tumepewa masharti na deadline ni 31st of March, lazima kadi zote tuzibadilishe zikuwe na chip. Kwa hivyo kadi pia tutazibadilisha na mtajulishwa, ili mkija kule muje mchukue kadi mpya. Lakini hizi hatutozisimamisha mpaka mtakapo, hatutaki kuwa inconvenience watu, tunajua wengine wako nje, hatutowa inconvenience. Ikiwa tutazifanya hivyo ama ikiwa sivyo, nikija mimi mwenyewe hiyo Ramadhani, basi naweza kuja nazo kadi mpya, alafu mimi mwenyewe nikawatafuta hapo.
Kuhusu ili swali alikuwa akiuliza ndugu yetu Muhammad bin Imen, kwa kuna watu ile personal wakichukua, una mpango wote kwa long term, mna agent wenu wenyewe officially hapa?
Hivi sasa hatuna, lakini tutatafuta. Na tumezungumza na watu wa Samba, wamekubali pia kumsponsor aweka wao kafil wao, Tutapata agent ambaye atakuwa based hapa hapa, atakuwa ana ofisi yake pale pale Speed Cash, moja katika Speed Cash, ili aweze kufungua accounts na pia zaweza kuja kadi. Moja katika mazungumzo nilionao na wao kesho ni kuwa tupate agent ambaye atakuwa sponsor, lakini awe ni mfanyikazi wetu. Tushasikizana nao wao Samba, tumekubaliana sisi tutamlipa mshahara wao, watamlipia mambo ya igama na mambo ya medical na nini wao, Mkenya, yeah. Kwa hivyo hiyo ni katika mazungumzo ambayo moja ninakuja kuonana nao kesho, inshallah tutawafikiana nayo.
Kitu kingine percentage. Mwachukua percent ngapi nyinyi? Nikichukua loan kutoka kwenyu ya kujenga.
Unajua percent si kila siku kuna market rate yake, lakini hivi sasa tunapozungumza market rate ni 18% hivi sasa, lakini kabla ya miezi kama 6 hivi iliyopita market ilikuwa karibu 23. Okay, naam,
Mchukue pesa hapa, mchukue Kenya. Malesh, hapo jioni ngapi?
2% au 3.
Halo, zungumza wewe. Ha? Ha.
Ndio, yeah.
Yaani si ni afadhali mimi kuchukua hapa badala ya kuchukua Kenya?
Waweza ukachukua hapa, lakini sasa ngoja nikwambie.
Si ukipewa hapa.
Wapewa.
Ukipewa uona wasta ndio utachukua, sio?
Ah, Sheikh Salim.
Tupe nasi hiyo speaker tutakuzungumza shamba.
No, angalia,
Unaja speaker bwana.
mimi nitakwambia hivyo, ukichukua hapa hapa manake rate ni hizo 3%, 4%. Nitakwambia ukienda ukichukua Turkey ni 55%. Ushaona? Kwa hivyo kila nchi kuna rate.
Sasa si diaspora
Japan iko karibu na zero. Haifiki 1. Ushaona? Haifiki 1. Yeah. Lakini wewe ukichukua pesa hapa kisha ukienda ukajenga kule Kenya, ikiwa wewe zile pesa utazilipa kwa mshahara wako ambao wapata hapa, basi bora uchukue hapa. Lakini ikiwa wewe pesa utachukua hapa ukaenda ukazifanyia biashara Kenya, kisha useme utalipa kutoka kwa lile pato ambalo wapata kutoka kule Kenya, kuna risk nyingine watukua. Leo dola iko 86. Wakumbuka wakati mmoja dola ilifika 107. Ikifika 107 afadhali utukue pesa kwa 30% kuliko kwa 3%.
Na ikiwa mimi nitachukua kwenye lakini nitawalipa kwa hapa.
Unaona? Hapo utatulipa vipi?
Nitatransfer kwa dola.
Sisi bora ulipe tu zile mwisho wa mwezi.
Lakini si ndio? Kwa nini mfanye agreement ino mimi nilipe kutoka hapa, lakini hiyo rate yenu iwe ipungua?
Hatuwezi kufanya.
Hivyo.
Mimi sitaki speaker. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi bwana Sheikh Abdalla nimekusikia ukizungumza kuhusu loni na napenda sana loni, lakini haramu sipati hizi loni, masharti mengi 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 mpaka upate loni. Sasa wewe umesema ya kuwa ikiwa wataka loni mpaka uende livu kule utembelee branch yenu au hiyo headquarter yenu. Sasa kuna wengine hapa livu ni baada ya miaka miwili, pengine miaka miwili pia hapati livu, miaka mitatu pengine aende. Sasa hakuna njia ambayo mweza kutupa loan while sisi tuko hapa hapa na tukawa twalipa kama alivyozungumza ndugu yangu, tutalipa kwa hapa, sio? Ikiwa ile loan imekuwa imekubaliwa, ili sisi tuwe ile pesa tutalipa hapa while tuko hapa hapa, na ile loan ishaingia kwenye ile akaunti yangu. Yaani pengine katika kuangalia ile maslaha ile loan mlionipa mambo mazuri, pengine mimi naweza kuondoka nikaenda kule na nikawa na matumaini na kitu kule, lakini baada ya kuja miaka miwili hiyo loni pengine siipati, nitaendelea vipi mpaka wakati huo miaka mitatu? Pili bwana, ni kuhusu hiyo poor service yenu. Mara nyingi mpaka niliwatukana swali mimi kule Nkrumah Road kule, kwa sababu wewe unauliza, mimi nauliza, nataka nipewe namba niangalie nina senti ngapi pale, kwa sababu mimi hupeleka direct kwa wale watoto kule. Wale watoto taka kuwashika, je, hunipelekea kule au zipiga? Hawanipi, hawanipi. Mara nyingi nimeandikia barua Mpaka hawaniletei kabisa. Mwisho wameniambia wamenifungia account mimi. Nitakuuliza kwa nini wanifungia account? Sisi mimi siamini kupeleka sasa, kwa sababu wao hawanipi statement sawa sawa, nijue wale watoto huziingiza kule ndani. Maana nikifika kule nikipiga toto nikiangalia do na doubt na statement sikupewa. Sasa nimshike nani mimi? Kwa hiyo tutaka service iwe improve, na kuhusu hiyo loan ni muhimu sana utujibu.
Salim Tawa chukua loni wewe.
Sasa hizi hali zote hizi tunazo, tutafanya nini?
Sifanye mpaka
Haya, twende basi. Ngoja
Tuanze na hiyo loan.
Yes.
Loan mimi ninasema ikiwa mtu atakuwa yuko live ni sahali, kwa sababu kuna signatures, kuna nini nini, mambo mengi. Wewe mwenyewe wataka kwenda kwa wakili kusign, wataka kwenda kama ni wajenga, wataka plans kwa ziwe approved nini, ndio mambo mengi yatakana, ile presence yako kule muhimu. Lakini ikiwa wewe una namna ya kufanya, ikiwa wewe mwenyewe uko hapa, bora sisi tu tupate zile documents na signature zile zimpatikana za kisawasawa, sisi tutakuwa process. Mimi nasema kwa wale wanaokuja mara kwa mara ni urahisi kwao, wakija tukizungumza aambiwe pale kwa takana nini na nini, hapo utasaini, hapo utasaini. Lakini hii wewe utaletewa karatasi huku utie saini, uzirudishe, uambiwe mpungua moja, lete hii, kuna wakili, kuna sijui plani zile zataka, mambo mengi. Lakini ikiwa wewe utaweza kufanya, ikiwa wewe mwenyewe uko huku, sisi tuta process tu, hatuna wasiwasi.
Sisi tutamwakilisha mtu kule.
Basi hakuna neno, hakuna neno. Ikiwa utamwakilisha mtu, hiyo ndio hiyo muhimu. Ikiwa utampa mtu ile power of attorney atakusainia, basi sisi hatuna wasiwasi.
Ndio.
Yeah. Kuhusu service hao, mimi nafikiria hiyo kuangalia mambo mawili haya nilozungumza kwanza, hiyo kwa sasa utaweza kuaccess kwenye simu yako wewe mwenyewe, utaangalia balance yako wakati wowote. Hiyo problem itaondoka kwa hii service tunaowapa kwa simu tu. Utaingia kwenye ile app, utatia pin number yako, utaulizwa wataka nini, utasema number 1 ni balance, number 2 ni transfer, number 3 ni statement, number 4 hivi. Services zote zilizoko pale. Kwa watu wa Kenya kuna services nyingi zaidi ya hivyo. Kuna M-Pesa, kuna ukitaka kulipa bills, hata ukitaka kulipa bili yako ya taa nini yote walipa kwa. Lakini kwa nyinyi mlioko huku mtapata service hizo kama za kutransfer pesa na kuangalia balance yako wakati wote. Kwa hivyo hiyo problem mwanzo itaondoka ya kunini.
Inshallah.
Account ikiwa imfungwa ni kwa sababu haiko active. Ikiwa account yako haiko active kwa muda fulani, haifungwi, inakuwa tu dormant.
Ndio.
Dormant, maana yake wajua sisi twa print kila baada ya muda. Sasa ile kwa nini tu print account ambazo hazina, lakini huwa zawekwa kando mpaka wewe mwenyewe utuambie.
Hazina senti. Ndio.
Sio kwa hazina senti, hata kama zina senti, lakini ikiwa ni dormant, kama haina haraka, huwa yawekwa tu kando, lakini pesa zako hazipotei.
Ndio.
Ushafahamu? Huwa hatujui yule mtu yuko ama yeye vipi, maana huwa yawekwa kando ili isiwe kila siku yapigwe statement, hesabu yatoka ni ile ile, hesabu yatoka ni ile ile.
Yaani akaunti iko hivi.
Account iko sasa, wewe utanipa tu mimi account number, uniandike tu mstari mmoja tu kwa ni activate ile account.
Haikufungwa.
Ku activate watakana udeposit hata kama shilingi 100, basi inakuwa active.
Aiyo. Inshallah.
Sasa wewe ile account hata kama huna pesa za kutuma, mwambie mtu miezi miwili mitatu atie hata kama shilingi 200.
Ndio.
Basi maadamu kuna haraka itakuwa active tu. Si lazima tena utie pesa nyingi, hata kama ni pesa kidogo.
Sasa nakuulizaje, ngiingia kwa simu, ngiangalia akaunti yangu, ngiuliza balance, ngiangalia transaction, wachukua pesa ngapi?
Ngoja.
Shilingi 30. Shilingi 30.
Haya.
Rial unusu.
Mmoja sikumwambia, mmoja umesahau.
Hapa mbure.
Mmoja amesahau. Sisi Mwenyezi Mungu ameturuzuku kupata kibanda pengine. Sitaki spika mimi.
Unapiga ketewe.
Haya.
Maanake wasipokusikia wewe mtu atauliza swali hilo hilo.
Aiyo. Mimi nasema kuhusu hizi loan ulivyozungumza, aliuliza huyu ukamwambia ya kuwa lazima iwe na title deed.
Naam.
Sisi bwana tumpata nyumba tumejenga, lakini hatuna title deed. Ni hizi nyumba nimekubali fulani ajenge na ukajenga wewe. Sasa je, sisi ndio hatupati loan?
Tunazo hizo karatasi na plani zake na kila kitu. Hatuna title deed.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Wewe hata tuseme kwa mfano wewe sie unaijenga. Wewe tu untupa pesa, sisi tukuwekee. Una savings account, akiba yako iko kwetu. Sisi ni pesa zile zile ambazo tutampa Binyumen ajengee. Wewe utakubali mimi pesa zako nimpe Binyumen ajenge nyumba, hana title deed, hana karatasi yoyote, na pesa zako?
La, hujanifahamu swala langu.
Mimi nishakufahamu, lakini sisi tunajaribu kuwa protect wale ambao waeka deposit tu, maanake sisi tukimpa mtu loan ya nyumba, sisi dhamana yetu ni ile nyumba. Sasa ikiwa nyumba haina title deed, ile dhamana huwa
Maalesh Abdallah. Swala langu kulipata. Sisi mimi nina nyumba. Mwenyezi Mungu ameniruzuku na nyumba. Na nina plani yake ile nyumba ya manispaa kila kitu. Ile title deed ya manispaa ile.
Basi kiwanda tu.
Lakini ile kiwanda si changu, ni hao wanaojifanya ulimwengu mzima ni wao.
Akilipia kila mwezi
Ngoja
No. Kama ni ile haina neno. Kama tutapata barua kutoka kwa mwenye kiwanda, kama kina Seif bin Salim, kina Swaleh Nguru nini, pale lazima wakupe approval ya kujenga.
Ndio.
na kujenga.
Ikiwa unayo basi hiyo sawa, lakini kuna nyingine ni allotment letter, mtu tu ampawa barua na chief.
Ndio ninao ile ile waweza kupata kwa Hakuna chifu.
Ushaona? No, kama hiyo sawa, hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
Wao wenyewe watambua wale, kwa sababu wewe unawalipa kila
Walipa kila
Sawa, na kile kiwanda wewe kule kiko registered kwa jina lako.
mwezi na kila mwaka. Aiwa.
Ushaona, hata wao pia hawawezi kumuuzia mtu mwingine.
Ndio.
Ushaona, ile hiyo ni sawa. Mimi nasema manake pia kuna viwanda vingine hivyo hivyo vya kuuziana kijamaa ama mtu ampa allotment, hiyo hapana.
Hiyo hivyo waweza kupata hivyo.
Hiyo hapana.
Kwa hiyo ndio kupata.
Ushauraro lotalala kwele.
Milioni 10 hizo.
Salamu alaikum. Mimi kama mmoja wa Kenya na watoto wangu nawasomesha nje, na wajua expenses za university ni kubwa sana.
Naam. Ndio.
Sa ilikuwa nauliza kuna njia yote ya kuwa na product ambayo tunaweza kupata loan ya kuwafundisha watoto
Hiyo program tuko nayo Kenya. Na Kenya tuwawapa watu loan ya masomo na ya matibabu. Pia kuna watu wao siku hizi mara kwenda India wapi, ushaona, sasa kuna tikiti ya ndege, kuna pia bills za hospitali na nini. Hizo tunazo mbili, lakini ambazo dhamana yake ni mshahara tu. Bora uwe wewe una mshahara, hatuchukui hata nyumba wala hati wala nini. Ukisema mimi nafanya kazi, niko hapa nimeandikwa on permanent basis na nishafanya kazi zaidi ya miezi 3 na umri wako wa kuretire, yani utalipa kabla haijafika retirement age, tuwapeana hizo. Lakini hiyo program mpaka sasa iko kwa watu walioko Kenya, hatujafanya kutoka kwa diaspora, kwa sababu kule huwa tusikizana na ile kampuni ambao wamemwandika yule mtu kazi. Kwa mfano yule mtu yafanya kazi KPA, KPA watupa barua kwa kuwa huyu mshahara wake kila mwezi tutaupitisha kwenye akaunti yenu, ili mwanzo mukate ile deni lenu, zilizobakia tukue mwenyewe. Sasa hili ndio dhamana yetu. Huku Saudia itakuwa tabu sisi kupata hiyo assignment ya mshahara, ndio ambao hatujatoa, lakini kwa wale walioko Kenya tunayo hiyo program. Lakini ikiwa Kenya kama una property, kwa mfano una nyumba wapokea kodi kila mwezi, wapata kodi kwa mfano 20,000, na ile installment yako yaja hivyo hivyo katika 20,000 ama 15,000, twaweza kukupa alafu tukatukua assignment ya ile rent. Ushaona ile rent maanake, lakini itakuwa assigned through wakili, wakili wa collect yatupa sisi. Ushafahamu? Lakini lazima tupate source ya income ambayo tunaweza tukaiassign kabisa locally.
locally yani?
Naam.
Swali langu la kitoto kidogo, lakini mtanisamehe. Manake mimi mshahara wangu wapitia Samba, yaani kampuni yangu mimi pesa mshahara pitia Samba, alafu nikipata wanatuma kwa Gulf.
Naam.
Sasa kwa naomba, yani sijui itapita njia gani, yani ipite kwa huko Gulf ili nipate mkopo kutoka kwa Gulf. Sina mimi title deed pia, nataka mkopo ili yani mshahara wangu uende huko huko kwa Gulf moja kwa moja, yani badala kuwa upitie Samba upitie kwa Gulf, ni ugawanye ule mshahara, nichukue zangu, nyingine niweke kidogo, nyingine nimpe mke wangu, na nyingine Yaani nipate mkopo,
Ule mkopo wataka kufanyia nini zile pesa?
nataka kujengea, lakini sasa mambo ya title ndio nishajenga mimi, lakini nimekwama, yani
Lakini hiyo nyumba unaojenga haina title.
haina title, lakini yani nimekwama sasa hivi.
Na kiwanja ni cha nani?
Kiwanja ni changu, lakini viwanja vyenyewe ndio hivyo, havina documents za muhimu, havina documents, hakuna za sawa sawa yani.
Sasa unaona basi yeah. Kama hakuna document ya kisawasawa itakuwa tabu. Kama haina document, maanake sisi lazima sisi tunataka kitu tu kama dhamana ya ile tukikupa, ikiwa ushindwa kulipa nini, maanake kama vile ninavyosema hizi pesa tunazokupa pia sisi si zetu, ni za watu wengine ambao wanatupa ni amana ile, ushaona. Kwa hivyo ikiwa
Nafikiri nilikuwa nataka dhamana yangu iwe mshahara wangu, kazi yangu.
ya mshahara wako hata kule Kenya tufanya, kwa sababu tunaweza tuka-assign mshahara, tukamwambia kampuni kwa Kenya, lakini title deed lazima tuchukue title deed kwa kununua nyumba ambayo hatutaki title deed ni hizi personal loans kama hizo za medical ama education. Tena education tunasema hata kama wewe wataka kwenda kumpeleka mtoto wako, hata tikiti yako pia we can finance it, si lazima yeye tu, ushaona, ticket ile education nini zote hizo tunazifanya. Lakini kwa masala ya ukiwa wataka kununua nyumba lazima, maanake unajua pia hizi za education haziwezi kuwa ni pesa nyingi sana, labda ikizidi sana ni 1 million, ushaona. Lakini kama kununua nyumba na nini huwa lazima tuchukue dhamana yake kama kujenga.
Na mtu ana swali pale.
Sasa title deed vipi mimi sijakufahamu title deed mpaka dakika hii.
Asalamu alaykum.
Sasa title deed ni plani ile ya nyumba.
Swali langu ni kwamba
Kama nini? Sasa nyumba vipi sasa?
hatujawahi kufungua account na Gulf Bank na tuna account zetu Kenya kwa kama Barclays hivi.
Naam. Naam.
Kwa mfano nimefika Kenya kama leo, nimetransfer account yangu kwa Gulf na bado sijakaa na nyinyi hata mwezi mmoja, lakini nimeingiza tuseme 200,000.
Naam. Naam.
After 2 days niombe loan, pengine nina biashara yangu nataka kufanya. Je, itawezekana kitu kama hiyo?
Sisi tutaangalia kama ni kawaida, huwa tunataka tu miezi mitatu, si muda mrefu, uwe na akaunti ya miezi mitatu. Lakini kama akaunti yako iko Barclays, hata ukifungua kwetu tutakwambia utuletee statement za Barclays za miezi mitatu iliyopita ama miezi sita iliyopita, si kule ndiko kwa hesabu. Basi maanake ile statement sisi tukiangalia huwa kuna kitu maalum tuangalia ndani yake, tutafuta. Si lazima tukue kule ikiwa iko kwetu ama kwingine, ni ile statement tuangalie ile account ya operate namna gani. Ushafahamu? Kwa hivyo ikiwa hata ikiwa kwetu ni mwezi ule ule, utatuletea na zile statement za kule tu. Na zaidi huwa tunataka kuangalia kama kule pesa zile cash flow yako iko sawa na kama hudaiwi, maanake akiwa wadaiwa benki nyingine pia hakuna namna ya kujua mpaka uone statement. Yeah. Naam, ulikuwa unaniuliza habari ya title deed. Title deed si ni ile hati ya nyumba. Maanake wewe ukiwa una nyumba, una ithibati gani kwa ile nyumba ni yako? Leo ukitaka kuniuzia mimi ile nyumba tutaandikishiana.
Tayib.
Mimi utanihakikishia vipi kwa ile nyumba ni yako?
Ni ile plani ya nyumba.
Si plan. Si plan. Maanake wajua title deed hata si ya nyumba. Title deed hakuna title deed ya nyumba. Ile plani ni ya nyumba. Title deed ni ya kiwanda.
Ya kiwanda sasa, si wa kiwanda ni hao wewe walipa kila mwezi.
Sasa ndio nakwambia sasa kuna kama ni hiyo, kuna nyingine si za Swale Nguru, nyingine za mtu yeye mwenyewe binafsi.
Wataka hiyo yani. Sefu, waitwa sefu.
Sasa self misali, kuna nyingine nzake, kuna nyingine yeye yule sefu pia siku moja aweza kuamua akakuuzia kile kipande chako.
Aiwa.
Ushaona yeye sefu ana mtaa mzima ule, Mwembe Kuku mpaka bondeni.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna na hivi sasa yuwafanya subdivision.
Ndio.
Ushaona kila mmoja atamuuzia chake. Sasa akikuuzia atakupa title deed. Lakini hivi sasa hauna title deed. Lakini kule registered jina ni lako. Kuna document atakusainia kusema kweli hii mimi namkodishia fulani.
Tayeb, shafahamu.
Na namruhusu ajenge nao.
Shafahamu. Barakallahu fik.
Hiyo ndio title deed yako.
Shafahamu, shafahamu.
Fungua macho.
Salamu alaikum. Mimi na maswali mawili nitakuuliza. Swali la kwanza, katika hiyo link utakaotuma kwenye simu, katika link hiyo message utakaotuma kwenye simu, simu zote zitafanya kazi?
Naam.
Maana kuna simu nyingine apps hazichukui katika hizo smartphone.
Ni smartphone, smartphone.
Yeah. Kuna nyingine hazichukui kama Windows ama
Wewe mbele kuingia ndani ukamlango hapa si tukanyage sasa.
Ni smartphone tu kama ni iPhone, Samsung, Twaje hizi smartphone zozote, smartphone yote.
All smartphone. Sawa. Jambo la pili kuhusu kujenga.
Naam.
Mfano mimi nina ardhi title, nataka kujenga nyumba ya Kiswahili.
Tayeb.
Ulivyosema lazima uwe na plani. Nema hakuna nema katika nyumba ya Kiswahili, hakuna masala kitu chaitwa nema, hakuna nema.
Naam.
Ni katika ikiwa nataka kupandisha nyumba juu, plani ya chuma yeah.
Na hakika sijui kama
Nema hakuna.
Hakuna chuma leo. Wajenga bila chuma.
sijui kama sina hakika wallahi.
Okay, hal mtaweza kunipa hiyo nini loan bila nema katika hiyo?
Yani sisi angalia, sisi ikiwa neema yatakikana tutahitaji, ikiwa haitakikani hatuulizi.
Ah, okay.
Ushaona, mimi sina hakika kama wajenga nyumba ya Kiswahili haitakani, lakini sisi hatuwezi kukuuliza kitu ambacho hakitakani in the first place.
Ah,
Sisi tuhofia tu neema wasije wakatuambia hii nyumba leo tuivunja kwa sababu huyu hakuchukua permission au approval kutoka kwetu.
okay.
Lakini kama haitakani haitakani.
Sawa. Jambo la swali la tatu, mimi niko na nyumba, kiwanja si changu, nyumba ni yangu, yaniletea kodi. Niko na kiwanja kwa jina langu, nataka kuichukua ile nyumba, ile rent inayopatikana pale niichukulie loan as a security, itawezekana?
Ndio. Kiwanja cha nani?
Kiwanja cha watu wa Kisauni wamekata kata.
Lakini unayo approval yoyote kuonesha kwa wewe ndio mpewa kile ukujenga, manake si kama squatter ama
Yeah. No. Iko approval ya mwenye shamba, iko approval ya mwenye shamba, naweza kuichukulia security.
basi kama waweza tukaichukua security, lakini hiyo tupate hiyo approval ya mwenye shamba ambayo ni official.
Aha.
Ushaona? Lakini si zile barua, si zile za kuandikiana tu kule kule.
No.
Ushaona? Lazima ni proper document ambayo inaandikishwa kwa wakili nini kila kitu.
Aha.
Ushaona? Maanake saa nyingine mtu akuandikia tu hivi hivi baina yako wewe na yeye, hakuna ushahidi wote.
Ndio. Ah, okay.
Yeah.
Asante.
Kuna issue ya internet banking.
Naam.
Kwa saa nyingine umesahau password yako, na hii nimeulizwa mara nyingi sana. Kwa umesahau password, kila ukiandika customer care mwisho akwambia visit your branch. Na hii issue inawaudhi watu wengi sana wale kwa diaspora. Sasa yani kitu gani mtafanya ili hii problem iondoke? Sababu umesema kwa hiyo desktop ya diaspora hii imefunguliwa sasa, lakini taban kwa sasa watu bado hawajajua hiyo ni watu ambia sasa, lakini hii issue iko mpaka sasa.
Imefunguliwa. Hiyo issue iko na tumepata malalamiko kadhaa, watu ambao wajibiwa hivyo, lakini hii sababu moja ya kuweka hii desk ya diaspora ni ku handle mambo kama hayo. Wajua sisi tuna customers karibu 100,000. Ikiwa katika hao tuseme kama 5,000 wote wana malalamiko leo, huwa tabu sana kila mmoja kumjibu hivi na hivi. Sasa tushasema hao diaspora wataangaliwa tu na ile department yao peke yake. Ushaona? Hiyo ni jawabu waliopewa, ni jawabu zote ambazo wapewa wale watu wa kawaida. Wajua problem kubwa ya government, mimi naweza kuandika nikasema mimi naitwa Abdullah Awad, napoteza password yangu, nikaletewa password nyingine, kumbe mimi si Abdullah Awad. Na nikisha kuletewa ile password, that's it, nitaingia tu kwenye account nitafanya mambo nitakayo. Ndio mara nyingi huambiwa visit your branch ili identify kwa ni yeye, maanake ile maalumati tutakaompa ya mu access kwenye account kikamilifu. Lakini huku diaspora tumeregister email zenu, ile password utaletewa tu kwa ile email ambayo tumeiregister kwetu. Sasa ikiwa mtu pia amekuibia email ama yuijua email yako, ni risk unachukua wewe. Sisi tutakutumia kwa email, we are assuming kwa wewe ile email yako uko na total privacy na hiyo ndio sababu. Lakini pia we will correct that. Tunajua kwa watu wa diaspora lazima tuwajibu tu kwa email na tutawajibu kwa ile email ambayo iko registered kwetu.
Okay, another issue kwa hiyo hiyo mambo ya email. Mimi email yangu imekuwa hacked. Sawa. Inabidi nifungue email nyingine. Sawa. Sasa mkiandika mimi I will not get the response kwa sababu email yangu sio ile.
Sio ile.
Sasa what is the solution?
Sasa hiyo ni lazima utuandikie barua alafu uweke signature. Signature tuko nayo. Ushaona, ni barua tuone signature kama huyu alioandika ndiye, kama vile ukiandika check. Tukiona kama huyu aliosign hii barua ndiye huyo huyo. Kwa hivyo hiyo we can only verify through signature, ama uje wewe mwenyewe in person, lakini barua tuweza tukae.
Barua ndio
Barua ikiwa ni kukupa password kuscan is not nini, lakini angalia mimi ukinitumia kama wewe na kujua, tushazungumza, ukiniskania ukiniambia original yaja, it's okay. Lakini ikiwa ni mtu mwingine yoyote, pia si kwa maslaha yako sisi kukufanyia ile kwa
Nafikiri pia kuna service muhimu mumeweka kuizungumzia kuhusu ile chat service. 24 hours ikiwa na issue yoyote unaweza kuchat na service desk, nafikiri yenu.
Customer care, lakini si 24 hours ile.
Customer care ya Si 24 hours.
Si 24 hours, lakini you can chat ikiwa kwa kama vile unavyochat kwa nini, utapata mtu customer service atakuwa yuko kujibu maswali yako pale pale, lakini ni office hours.
Ukiwa na issue.
Okay, sasa swali langu jingine ni kwamba kwa mfano nakwenda katika duka la kununua magari, kitu kama hichi, tuseme kama taxi hivi.
It is very helpful.
Sasa mimi sitaki loan, nataka muje mfanye kama guarantee, nilipe tuseme ni 200,000 ama 300,000, lakini muwe kama guarantors in case of anything, tufuateni sisi. Hiyo nayo vipi?
Unajua sisi tukikupa guarantor process ni kama kuchukua loan, kwa sababu usipolipa itakuwa ishakuwa loan, sio? Kwa hivyo ile process yake ni ile ile. Tutafuata kila kitu, documents ziweko pale pale, kisha ikiwa hukuchukua loan tutakuchaji fee as guarantor, lakini twajua ikiwa ibidi tulipe, twajua tutazipata vipi, maana ile loan itakuwa ishakuwa loan kama loan ya kawaida. Kwa hivyo fee yake ya guarantor ni ndogo, lakini process ni kama ambayo tunkupa loan kawaida. In case hukulipa twajua ni loan sasa.
Kuna maswali bado?
Kule nje jamaa mwenye swali haruhusiwi.
Assalamu alaikum.
Mimi nauliza maswali mawili kwa walio hapa, vipi tuweza kufungua internet banking? Maana yule ambaye mpaka mtu aende kwenye branch. Sasa kama tuko huku, vipi tuweza kuifungua? Kisha sijui kama mko na future plan ya kuexpand kama upande wa Tanzania.
Kufungua kwa internet banking waweza ukafungua kwa njia mbili. Moja ikiwa ni hivi sasa fomu niko nazo nakuja nazo. Nyingine ukienda kwenye website yetu pia waweza uka download form ukajaza ukatutumia. Kwa hivyo hizo kwenye website yetu utapata form wa print, utajaza uweke signature basi tutakutumia.
Utaituma vipi?
Utaituma kwa mail. Yeah. Ama utaiscan uitie kwenye nino ututumie kwa email.
Kama attachment.
Naam. Lakini form niko nazo hapa leo kwa yoyote ambaye anataka kuona, niko form za Gapesa na form za Gabnet ambao ni internet, na pia form za kufungua account wale ambao hawajafungua. Hiyo moja. Swali la pili ilikuwa ni Tanzania. Sisi tunao mpango wa kufungua Tanzania na Uganda, hatujaweka time frame ya ni lini, lakini tushaanza kufanya feasibility studies za kufungua Tanzania na Uganda. Mwanzo itakuwa ni Tanzania ghaliban, yani itakuwa ni hivyo. Lakini mipango yetu ya expansion tunataka Tanzania, tunataka Uganda, na mambo yakitulia pia tunataka kwenda Somalia, kwa sababu ndio area ambazo zina Waislamu, tutaka kuchukua hizi services kwao, ziwe karibu nao. Lakini mpango wa Tanzania tuko nao inshallah.
Inshallah.
Swali lingine jamani?
Asalamu alaikum. Almuhimu Sheikh ni ile service ambayo itakuwa within Saudia ama ndo muhimu zaidi mtuletee kama itawezekana, ambayo tuweza pata katika hizi banks ambayo tuko nao daily hapa. Hizi service ambayo ulisema pengine mfanyakazi mmoja kutoka Kenya nini aje hapa kama asilia nyingi. Hiyo ndo itakuwa imemaliza shida yetu nyingi sana, nafikiri inshallah itamaliza. Ya pili, mimi niko hapa sasa hivi sijafungua account na Gulf Bank, nataka nifungue account Gulf Bank nikiwa hapa. Ya pili, nataka hii pesa yangu nikituma direct ingie kwenye account yangu ambayo iko Kenya Gulf Bank. Hiyo ndo itawezekana vipi hizo njia mbili?
Okay. Hiyo ya kwanza kama nilivyosema, katika majadiliano tulionayo tushasikizana, Samba wameshakubali kutupa visa ya huyo mtu ambaye tutamleta hapa, kwa hivyo ni sisi wenyewe kufanya na tutajaribu tufanye hiyo kwa haraka.
Atakuwa wapi? Jidda ama Riyadh?
Riyadh, atakuwa Riyadh. Na swali jingine ilikuwa ni kuhusu kufungua account. Account forms niko nazo, uweza ukafungua sasa hivi, kisha tukisha kukupa account number Katika zile fomu ukijaza utatia telephone number yako na utatia email yako. Account ikisha kufunguliwa utatumiwa message uambiwe hii ndio account number yako. Ukienda branch yoyote ya Speed Cash ukiwaambia nataka kutuma pesa Gulf na account number yangu ni hii, wanazituma moja kwa moja zinakuja kwenye account yako. Moja kwa moja zinakwenda kwenye account. Si lazima mtu aje apokee. Zenda moja kwa moja kwenye account yako, na malipo ni yale yale kama ukilipa kwa cash ama ukizichukuliwa cash ama zikienda kwenye account, malipo ni yale yale. Kwa hivyo zitakwenda moja kwa moja kwenye account yako. Halafu kama nilivyozungumza mwanzo, sasa tukiwa na hiyo GAB pesa, waweza ukaangalia kwenye simu yako siku ya pili tu ukaangalia pesa zishaingia ama bado, utaona balance yako ita reflect pale.
Transfer kwa account.
Unaweza ukafungua hata tatu.
Ya tuseme ya shillings na dola.
In shillings, dollars, euros, pounds. Unaweza ukafungua. Account number itakuwa ni ile ile, moja itakuwa ni 01, ya pili itakuwa 02 mwisho wake, ya tatu 03, zitakuwa ni zinafuatana.
Transfer kwa account kuna ni limit pia ni ile ile kama ya kutuma cash ama iko ziada kidogo?
Transfer account, Account hakuna limit.
Account to account. Hakuna limit.
Yeah, account account maana yake zote ni Gulf.
No, I mean kutoka hapa utuma direct to account.
Limit ni wajua hii limit wao waliowekewa mwanzo, wao waliniambia kwa ni limit wamewekewa na Sama mwasasa tena ndio wamewekea hiyo limit. Lakini sasa mimi namsikia Binyumena hapa asema kwa real watuma any amount in shillings. Ukiwa utuma shillings to reals watuma any amount, ndio sijui limit ni ngapi. Dollars walikuwa wameweka 2000, lakini dollars tumewaambia sisi tunataka 2000 ili mtu
Watuma zaidi sasa.
Wawe tuma zaidi.
Dollars watuma zaidi.
Dollars pia. Dola mara mwisho tuma ngapi? 5000 wanatuma eh? Okay.
Wasikiza 30 ndio mwisho hapo.
30,000 riyals equivalent.
Hata angalia, waangalia profession yako.
Ndio.
Ni mara mwisho nilipokwenda wakaangalia igama yangu. Nikawauliza limit yangu kutuma per month ngapi? Alipoangalia ile ndio akaniambia waweza kutuma mpaka 56,000. Sasa sijui.
Basi kuna formula labda.
Mimi nikamwambia 56 nizitoe wapi? Akaniambia wewe uniuliza mimi nakwambia.
Ya pili niko na nimefungua account kwa Gulf ya Kenya. Ile kutransfer pesa kwa kutoka Samba to Gulf ya Kenya umesema ni ile 30 ambayo tunalipa hapa. Ile kuniwekea ile pesa yangu Kenya kwa account yenu kwa save inachukua pesa ngapi kwa mwezi ama kwa kuna monthly charges ama vipi?
Sisi ikiwa ni ya diaspora haichagii.
Kwa hivyo inakaa tu kwa pesa yako.
Na visa card.
Asalamu alaykum. Mkutano mmoja jamani. Nafikiri sasa maswali yanaanza kuzunguka pale pale. Tushachoka na ilikuwa boring.
Nasema ile amesema
Hebu tumalizie maswali mawili ya mwisho.
Hadi mmoja mimi.
Ngoja.
Sasa wewe walipiga
Kuhusu alivyosema kwa kuna hizi kadi sasa zinakuwa zina visa. Sasa wale ambao tuna kadi za zamani tuweza kupa wewe utatubadilishia, ama wewe ukija tukija utakuja nazo nyingine.
Kadi yako ya zamani haina visa?
Haina visa.
Oh, okay. Uja ile visa unajua mpaka uapply eh?
Mpaka uapply.
Mpaka uapply. Ama si, okay, uapply ama mpaka wewe mwenyewe uje in person. Wewe waja lini Kenya? Uje karibuni.
Natoka huko.
Basi hii ushapata sababu nyingine ya kwenda tena.
Na hizo kadi aweza akaenda akachukua.
Huwa hatupendelei sana kwa hakika.
Na kwa power of attorney ndugu yangu yani.
Ukimpa power of attorney tutampa, tutampa. Kuna mtu aweza kukuchukulia kule?
Kule ndio. Lakini asipe password.
Unajua tushapata cases nyingi, mtu apeana barua alafu cases zikitokea maana kuna lakini sasa ikiwa hakupewa password wewe pia kazi haikusaidii chochote.
Maanake wewe pia huwezi kuitumia bila password, sio?
Pasa kwa email mami.
Maanake na mimi nitakuwa niko huku, sio? Na kisha utakuwa hulipia, haina extra charges.
Lakini angalia, ikiwa wewe hujatumia visa, nakwambia kwa after 31st March tutazibadilisha tena kwa sababu tumepewa sheria mpya. Kwa hivyo afadhali stahimili, ngoja zikitoka zile mpya uchukue moja kwa moja ile mpya. Bado mwezi
Ataipata vipi tuseme? Kwa vile yeye yuko hapa.
hapa hatuwezi kuzileta kwa sababu ya risk. Hapa hatuwezi kuzileta. Lazima wakati wewe mwenyewe unapokuja ndio uchukue kadi. Ama nikija mimi mwenyewe ama staff wa Gulf, siwezi kuzituma kwa mtu. Akija staff wa Gulf ndio tumpe yeye azilete. Sasa sisi ziara
Kana staff hapana, staff atakuwa samba, hawezi kuzipokea.
huyo staff tukishachukua huyo wa Samba atafanya hiyo kazi. Ama sivyo, ikiwa sisi wenyewe kama hivi mimi ninakuja naweza kuja nazo.
Bwana, shadi swala moja. Ngoja ngoja tangu.
Kemaliza. Haya, la mwisho ile inshallah.
Mimi naomba hivi. Uliotuzungumzia yote mazuri, Bwana Abdallah.
Naam.
Tumefurahi sana.
Tafadhali.
Lakini haya yote uliozungumza hapa, baada ya mwezi mmoja sisi huwa tupata tabu, hatupati zile communication za sawa sawa. Kwa hisani yako bwana, tena kuhusu loni zaidi. Sisi tulioko hapa Riyadh, uwe wewe utatuangalia bwana, kama unavyosema hiyo deski yetu huko, utatusaidia kwa njia yoyote ilivyo.
Mutasaidiwa.
Usitupe masharti mengi, maanake masharti mengi itakwenda wakili ule asaini, arudishe karatasi, wakili huu asaini, wakili huu saini yake ni ya urongo, huu itakuwa itatukua time na hatutofaidika.
Wajua
Hapa mazungumzo kuzungumza hapa tufaidike, sio tukae hapa tupige mpunga tuende zetu. Tutaka kufaidika. Kwa hivyo tukuomba basi.
Jamani, salamu alaikum. Unajua pale mwanzo tuko kwa MD ni mwingine, si Mkenya. Alikuwa hajui tabu zetu. Sasa Mwenyezi Mungu amejalia si Mkenya tu, ni mtu alikuwa kwa hapa azijua zile tabu.
Barakallah. Barakallah.
Sasa inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na zaidi ni yule bwana ambaye atakayeletwa hapa, atakuwa ni mfanyikazi wa benki, atakaa hapa. Mambo mengi haya yazunguka kuhusu yule yule bwana. Akiweko ndio atachukua zile kadi, yeye ndio atafungua akaunti, yeye atafungua pesa, documents za kwenda kwake. Basi nafikiri hiyo ndio itakuwa muhimu, ambayo pia ni kwake yeye alileta idea hiyo kuletwa mtu hapa. Mimi nafikiri jamani, tushafika mwisho.
Target lini waja?
Bado.
Sasa wafanya interview.
Kwa sababu hatutafungua account mpaka uje mtu wenu.
Wafanya interview ni maslaha yake kuifanya kesho. Yeye atakumaliza haraka. Ni maslaha yake. Maana yake kila tukifungua tutaweka pesa, tutachukua maloni, ndio faida yao. So inshallah kabisa jamani, tuwafunga sasa, lakini tutampa mzee Khalid atauliza swala na atatuombea dua kabisa inshallah.
Salamu alaikum. Swali la kwanza na maswali mawili. Swali la kwanza, nataka tujue yani kwa muda gani ikiwa account haiko activate inafungwa ama inawekwa pending?
Miezi mitatu.
Miezi 3.
Miezi mitatu.
Swali la pili, maswali watu wengi wananiuliza, kwa hivyo taka wewe utujibu ikiwa inawezekana. Watu wanataka ile loni ya halali, hawataki loni ya haramu, sio? Kwa hivyo nataka kujua tofauti ya loni ya halali na loni ya haramu.
Fahimu wa?
Haya.
Fahimu hajasikia.
Loan sisi twafanya kama ni kwa mfano, ikiwa ni loan ya muda mfupi ambayo haimalizi mwaka. Watu wengine huchukua loan ni kwa muda mfupi, pengine anunua tu gari ataka kulipa kwa miezi 10 ama miezi 12 na nini. Ile kuna product yake twafanya, tunaita murabaha. Murabaha ni kukua sisi bank tutalinunua lile gari ambalo wewe umelipenda, lakini tutakuwa tushasikizana na wewe kwa kuwa sisi tutalinunua ile gari kwa milioni 1, kisha tutakuuzia wewe kwa milioni 1,100,000, lakini wewe utatulipa kidogo kidogo, sisi tutalipa cash. Hiyo tushasikizana. Kwa hivyo wewe wajua kabisa. Kwa hivyo hiyo ni bei au shira. Ushafahamu? Si interest hiyo. Ushafahamu? Mimi nishanunua kwa milioni 1 na kuuzia wewe kwa milioni 1,100,000.
Nitakwambia kabisa kabla hujanunua, kwa kuwa mimi nitalinunua nikuuzie kwa bei hii, mkubali mnakubali. Kenya market iko yenda kwa interest rates. Ikiwa kwa mfano mimi nakuuzia gari lile leo, hii ni February, ikifika June interest rates pengine zimpanda zikafika mpaka 25%. Mimi siruhusiwi kukuongezea kitu chochote katika ile, kwa sababu mimi na wewe tushauziana na rate ni ile ile na pesa zile zile utakazokunilipa. Hiyo ni kwa upande wa kama ni short term, kama hiyo mwaka mmoja. Ikiwa watakuwa loan ya kulipa kama miaka 10, sisi tufanya musharaka. Hii ninakwambia ni murabaha, hii tunaita musharaka. Musharaka ni partnership. Wewe ukisema utakuja na 20% yako na mimi nitatia 80%, ina maana wewe ile nyumba sasa tuko mimi na wewe shirika. Unafahamu? Mimi na wewe tuko shirika. Lakini masikizano yetu, ile installment ambayo walipa kila mwezi, utakuwa wanunua shares zangu kidogo kidogo. Wazinunua kidogo kidogo, wazinunua kidogo kidogo, mpaka mwisho utazinunua shares zangu zote, itakuwa nyumba yako wewe. Tulipoanza mimi nilikuwa na 80%, kisha mwisho ukazinunua wewe zote 80%, ikawa wewe una 100%, tukupa title deed yako, hakuna tena sharaka pale. Nitakupa mfano. Kwa mfano ile nyumba wewe ushailipia 50%. Kwa hivyo wewe una 50% na mimi nina 50%, sisi Gulf. Alafu kwa bahati mbaya ikatokea kama ni earthquake ama mafuriko ama kitu chochote kikatokea, ile nyumba ikabomoka. Ukenda katika benki za kawaida, conventional bank, huwa hawataki kujua wao kwambia tulipe pesa zetu. Katika Islamic bank, maadamu ile nyumba ni 50-50, kila mmoja yuenda zake, sikudai hunidai,
Kama draw.
kama draw 2-1 draw. Ushaona? Kama draw. Hii ndio moja katika faida za Islamic Bank. Ushafahamu bwana? Kwa hivyo ama mkikuwa ile nyumba kwa mfano mimi, manake mimi nikitukua ile 80% yangu, wewe ikiwa wanilipa kila mwezi, wanilipa ile portion yangu na wanilipa ile kama rent, mimi ninakukodishia ile. Yeah. Saa nyingine tufanya hii hata kwenye gari, tufanya ijara kwenye gari. Ikiwa mtu anunua gari, tumwambie hili bwana tunkupa ni ijara, walipa kila mwezi kiasi fulani, lakini kila ukilipa ile rent ya gari na kabisa walinunua kidogo kidogo. Gari likiharibika, tuseme miezi mitatu, watafuta spare part nini haipatikani, sina ruhusa kukuchaji ijara ya ile gari. Maanake gari ni letu, mimi nakukodishia, siwezi kukuchaji kwa kitu ambacho hakifanyi kazi. Ikiwa nyumba ninakurentia, nyumba ibomoka, yavuja, hakukaliki, huwezi kukaa ile muda ambao ile nyumba haijatengezwa, siwezi kukuchaji kitu chochote. Hiyo ndio inayotakana katika sheria. In fact sisi tuna problem kubwa sana kule. Tungekuwa tunafanya kazi kama zile benki nyingine, tungekuwa tuko hivi mbali zaidi zile pesa tunazochaji watu. Sheria yasema ikiwa mimi na wewe tunasikizana kwa kuwa kila tarehe 5 utakuwa ukilipa ile installment, lakini wewe tarehe 5 ukawa huna pesa, ukaja ukanilipa tarehe 10. Ukenda katika conventional banks, hata kama wao rate yao walikuwa wakuchaji 18%, lakini zile siku ulizochelewa watakuchaji 28% kama kukupenalize, ni penalty ile walipa. Katika sharia huna ruhusa kumchaji mtu hata dhururu zaidi ile siku ambazo hakukulipa. Maanake sharia yasema yule hakukulipa sababu ana dhiki, huwezi kumuongezea dhiki ukamchaji zaidi. Ushafahamu? Lakini ikiwa yule mtu hakukulipa, wajua kwa sababu ya madharau ama yeye ana pesa ankwenda kuzitia kwa ankwenda vacation, ankwenda wapi, ushaona, badala ya kukulipa wewe akawa na priority zake nyingine, sasa pale wamchaji penalty. Lakini ikiwa mtu ana dhiki huruhusiwi kumchaji zaidi hivi. Maanake Uislamu asema lazima uwe considerate na zile dhiki alizonazo yule mtu. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyoko katika sharia na
Jazakallah.
kwa vile unauliza swali la mwisho.
Bismillah. Allahumma ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Rahman ya Rahim.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-umura idha shi'ta kullaha sahla faj'al umurana sahla fi sahla.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.